Tumekuja kuhakikishia ya kwamba ingawa baba ametuacha, tuko na party leader ambaye anaitwa Dr. Oburu Oginga, ambaye ni ndugu yake mkubwa wa Raila Amolo Odinga. Na sisi tumekuja kama jeshi la chama cha ODM kusema ya kwamba yale mambo ambayo baba alikuwa anawatetea hatutazisahau. Hatutasahau mambo ya kazi kwa vijana wetu, ajira kwa vijana. Hatutasahau mambo ya pesa kwa mifuko ya kina mama. Hatutasahau wale watu ambao wanafanya ufugaji na wale ambao ni wakulima. Hatuwezi sahau mambo ya wale ambao wako chini ambao baba aliwatetea siku zote. Na sisi tunasonga mbele, tumesema ya kwamba chama cha ODM tumekuwepo sasa miaka 20 na tumekuwa katika opposition, lakini tumeamua ya kwamba tukiingia 2027 chama cha ODM ndio kitakachounda serikali ama kiwe part of the coalition ambayo itaunda serikali ijayo. Sisi tuko tayari. Nyinyi mko tayari? Witu mko tayari? Tuendelee ama tuachie hapo? Tuendelee ama tuachie hapo? Tuendelee na ile mission ya baba ya kwenda Canaan. Tuendelee huko. Na tukipitia Singapore tukienda Canaan kutakuwa na shida. Asanteni sana na Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Midomo kawapa Mwenyezi, semeni yote.
Wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba.
Kwa Catherine Omanyo, katibu mkuu wa chama kikuu kinaitwa ODM. Nimetoka kule Busia kwa boda ya Uganda na Kenya. Kufika hapa Witu kuwauliza swali moja. Mwanaume akiaga kwa boma, ameacha mama na watoto. Huyo mama akifunga virago atoke kwa boma, boma litasimama litasimama? Litaanguka, si ndio? Baba aliacha watu ambao wamekomaa, na hawa watu ambao wamekomaa ndio hao hapo. Tumetembea na Gavana Abdul Swamad Nasir kutoka Mombasa, naye rafiki yake kabisa ambaye pia ni gavana wangu, Gavana Otuoma. Hawa waheshimiwa, tumeona chairperson wetu hapa Gladys Wanga, na waheshimiwa wengine wote mnawasikia tu kwa redio au mnawatazama kwa runinga. Changu ni kuwahimiza, msiwahi saliti baba. Msiwahi fanya nini? Tusiwahi saliti baba. Hebu nione wale bado watachunga chama hapa Witu. Nikitoka kule nikienda Busia nasema Witu wamesema wako tayari, wako chonjo, watatunza chama, watatupatia MCA wa ODM, watatupa MP ODM, watatupa senator mpaka gavana. Watatupa watu wanakula tu chungwa chungwa chungwa.
Amen.
Kwa hivyo mimi nasema ni ile time tumepitia hapa, but it is good nimewitness kwamba chama kiko ngangari hapa Witu. Mbarikiwe sana.
Wito hoye! Wito uko ngangari! Uko ngangari kinoma. Haya DJ achilia hapo. Mimi nataka niseme Waswahili wakwambia usiache mbachao kwa msala upitao. Na mbachao wetu ni chama cha ODM, chama ambacho kina wanachama wengi katika taifa la Kenya, chama ambacho kiliongozwa na shujaa jemedari Raila Amolo Odinga. Tunaomba Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema. Nataka niwaambie watu wa Witu, chama cha chungwa kilikuwa jana, kilikuwa juzi, kitakuwa leo, kitakuwa kesho, kitakuwa kesho kutwa and forever. Hiki chama hakuna siku kitakufa. Na nataka niwaambie wale mapaparazi, wale ambao wanajifanya wako ndani ya chama but they are working for their other masters to rock the party of ODM.
Niwaambie hamutaweza hata mukiungana, matusi kututukana. Kwani wako wapi hao? Wako wapi hao? Chama cha chungwa hakitaanguka, chama ambacho kimemsimamia mwananchi, chama ambacho sasa hivi tunafanya mazungumzo na Daktari William Samoei Ruto, na katika mazungumzo hayo lazima tujue rasilimali za wapwani, rasilimali za watu wa Lamu, watu wa Witu, bahari yetu, uchumi wake lazima ulindwe, uweke katika maandishi. Tuangalie mashamba ya watu wa Lamu, mashamba ya watu wa pwani, iandikwe katika maandishi. Tunauliza ajira kwa vijana wetu. Lapset imejengwa, tunataka imalizwe. Ajira zipewe watoto wa kutoka Lamu, watoto wa kutoka Lamu mabarobaro waweze kujivunia. Mambo ya ubaharia na mambo ya uvuvi ambayo yamebobea katika sehemu ya Lamu, lazima watu wakizungumza waweze kuhakikisha tumeweka stamp, authority imewekwa kupitia viongozi wetu kina Ali Hassan Joho, kina Abdul Swamad, kina Mung'aro na kina Mishi Mboko pia tuko hapo, hatusauliki, au sio jamani? Mimi nataka niwaambie wale ambao wameanza kuleta nyef nyef. Mtu akileta nyef nyef tunafanya nini? Ukileta nyenyenye, fimbo chapa chapa. Ukileta nyenyenye, usilete nyenyenye. Fimbo chapa, fimbo inachapa, chungwa linachapa chapa, chungwa linachapa, chungwa inachapa chapa, chungwa linachapa. Mimi nataka kuambia majenzi, juzi muliona kulikuwa na mradi ule wa Nyota ukipeana vijana. Sasa hivi tunaupanga vijana wote wa taifa la Kenya wapate huo mradi wa Nyota ili waweze kujisaidia katika mambo yao. Nataka niwaambie, safari ya kesho upangwa leo. Lazima watu wapangane. Sisi tunapangana, lakini 2032 lazima mpwani kijana mwepesi Ali Hassan Joho tumpatie upato wa kusimamia kiti cha kitaifa, awe mpwani wa kwanza kuwa rais wa taifa la Kenya. Lakini hilo litawezekana tunaposhikana kidete katika chama cha chungwa, makabila yote yaliyoko Witu tuishi kama ndugu. Tuko na jamii tofauti tofauti hapa Witu. Hatutaki kiongozi wa kutugawanya kwa misingi ya kikabila. Tunataka kila mtu apate haki yake, haki yake ya kimsingi na haki yake ya kiuongozi, ili tuweze kuwa na stability katika taifa letu la Kenya. Nataka niwaambie tuko na Mama Ngangari, Mama Gladys Wanga, tuko na Junet Mohamed, tuko paka na gavana wetu Otuoma kutoka kule Busia. Kwa hayo mengi, watu wa Witu nawapenda sana. I love you big.
Chapa, fimbo ina.